We uko na nini wewe?
Hakuna unga mnapata, hatutumi pesa, hakuna.
Kazi yako ni kunyongesha wamama wa baba hapa, alafu unakuja kuanika.
Evans miane moderator, lor guogni, lor guogni, lor guogni, ori mute, ora lor.
Wewe na hiyo maisha yako ngumu kama barabara ya kwenda kwa shetani, wacha kuja kushinda hapo ukituelezea, ukituambia imeenda ikarudi. Wachana na MC Chris, si nyanya yako. MC Chris si wenu.
Chris ni kumala mamako.
Kila siku ukiamka Chris, ukilala Chris,
Ni kumala mamako.
Order, order,
kila siku Chris.
Enda huko maskini wa unga wewe, enda
Kwani Chris alikufanyia? Yeye ndiye wa
order,
uombe unga huko, si uende kwa live yake uombe
kwanza kuachana na yeye. We nguo kaguo
order,
unga.
James, hata sijakufollow, sina time ya kufollow wa mama wazee kama wewe.
Mimi nimeomba nini TikTok? Hata usinifollow utakula
order,
Sina time ya kufollow mama mzee kama wewe.
block. Hata huwezi kufika, hata huwezi kufika kwa follow yangu,
Tafuta maisha.
order.
takataka ya maskini wa unga.
Sasa kila siku
Enda huko huko maskini wa unga, Tudhe takataka.
kila siku kila siku kila siku MC Chris, kila siku MC Chris.
Ni kila siku mpaka mamako azae umbwa.
Kwani wewe ndiye wa kwanza kunyonga na yeye?
Siku.
Intention yake. Kwa hivyo kwa hiyo intention imefika sawa.
We, Truth Watchdog, mi am okay manze, unajua mi
Basi acheni kumtusi tu.
Usi explain kitu bro.
ngoja kidogo bro. Unajua mi sipendangi hizi vitu zote, sipendi ufala nini.
Don't.
Ni venye nimeshaiwa live.
Dissociate myself with you because there are allegations. Okay.
Correct.
So, you got bring facts here. Now, what I'm confused here today, at this particular moment, is whether that lady is fighting a cause or fighting a person. Because if they're fighting a cause, okay, look, issues like rape, those are things that can take someone to jail. Do you see what I mean? They're not things just say light like that. So if these are stuff that she's saying, go to police and report them. Evans, I've got a sister, man. We dead people, we got parents. So when she comes and says this kind of stuff, okay, we don't take them lightly. And I will not join a bandwagon because these are popular things. Now we are fighting somebody who's popular on TikTok. I won't do that. Okay? When you come and ask me questions, I will not answer what I don't know. And as I said again, MC Chris Kirubi Jr. is a friend. I will not dissociate myself with him. Now, if these things she's saying are proven, of course, I will be the first person to say, wait, Chris manze, hapo umefanya ni makosa, enda jela.
Yeah, trust me.
Okay, so mi sina shida tu. Me, I make podcasts. I said no to Min Wuoi to come and talk about these things because these are heinous stuff. I cannot be an accomplice. Okay, because these are things that can take someone to jail. These are things that can destroy a life. Okay, now, so the cause that she is fighting, okay, if this is a cause, of course, of course, of course, there are women, of course, there are people, there are celebrities, there are personalities that take advantage of women.
Guys, tutap. Sasa una uko hapo na comment. Please.
That is true. So if Min Wuoi is fighting this cause, we shall join and support it. But we not jump a bandwagon to fight somebody. The thing she's talking about, I don't know.
Guys, tutap.
Okay. Now, hii sio kuanikana, okay? I will not be the first person to come and say ati kama mimi na wewe tuongee na wewe alafu vitu zikiharibika I come and expose you. I don't do that. I'm not a fan of exposing things because when things were good, we were fine. Things haribika sasa, I come and share things that we had in person. Okay? And the last thing, we can have a discussion without being vulgar. This lady has come and attacked for no reason. I've only spoken to this girl. I've spoken to this lady twice actually. Okay. First, when I wanted her to come to my podcast, and then these things escalated. Ikasema, hey, hapana, acha hapa nitulie kwanza, nije kunaendaje hapa hivi. Okay. I've never disrespected this person. You guys have heard all these issues said about me. I'm really surprised. But listen, I am old enough. I know how social media works. So all you've said about my parents, about me, those are just words. Mimi wewe umenikosea tu, umenikosea heshima bure tu hapa tu. Mimi hata sielewi kumeendaje. And I will not drop. If you're here, come on, let's have a discussion, but not about Chris Kirubi.
No, you didn't ask for money and I don't know, like, okay, mtandao.
Evans.
Ask for money. I asked Evans, listen, when I was doing Kenya TikTok Got Talent, I asked people to come and support the show.
Yeah, I know. That
I did, and I wrote to, correct. So it's your shit, it's not my money, it's for the show. Meanwhile, I've done this for 4 years. So I wrote to everybody, and people said, those who came through, yes, those said, no, that's fine. And meanwhile, I wrote to you, and you replied to me. I wrote to Chris, and whatever was said. I will not come here and say, this is what I was told. No, those are private conversations. And I don't think public are interested to hear how I was arranging Kenya TikTok Got Talent, Min Wuoi. I respect you.
Guys, to tap.
So mimi hakuna shida. Mimi check Evans, mlete tu, hakuna noma tu. If you can have a discussion, that's fine.
Okay. Kenyan Finest, what are you saying?
Mimi sina noma.
Evans uko aje? Evans, unajua sometimes kuna venye mtu anaangalianga maneno. Kila mtu ako na venye huwa anaangalia maneno kivyake. Evans, hapa Kenya na sio Kenya peke yake, nchi yoyote tumeona watu wameoana wakiwa wadogo with nothing, wameteseka, wamekuja wametajirika, wamenunua magari, maplot, lakini wameachana. Ni ukweli ama si ukweli? Tumeona watu wako na mpaka makampuni na wameachana na wanaenda kotini, wanaachana na maisha inasonga, kila mtu anaendelea na maisha yake. What is so special, so special na huyu dem kwa MC Chris? Wacha tukue tu mature na tujiulize swali because she have been ranting everywhere. Chris, Chris, Chris ameenda kwa platform yake.
Wewe uniunfollow na usikuje kusikia nikirant. Wewe mkale, kauliza mamako, kaulize mamako.
We tulia wewe, mimi sijakufollow hata sina time ya kufollow mwanamke kama wewe.
Kwani ni lazima usikize?
It is the high time you leave Chris alone.
Si uende ufungue live yako usikize Mursik na usikize Machebarbar Chepkasi.
Chris hata akuongeleleangi, hata akujui. Acha nikuambie wewe, na hiyo sauti yako ni kama umemeza chuma moto.
Wewe hakuna kitu unaniambia, hakuna kitu unaniambia.
Hebu tulia, tulia kwanza.
Enda ukunywe mursik huko Chepkasi.
Tulia kwanza.
Takataka.
Umekuwa ukiongelelea Chris, ukinyonga hatukuwa hapo.
Nitulie, kwani mboro ya babako iko kwa mdomo yangu?
Chris mwenyewe, Chris mwenyewe hata akuongelelei.
Leta mboro ya babako kwa mdomo yangu nitulize.
Move on, Josh. Move on wewe na hiyo sura yako mgumu kama matako ya nguruwe.
Kwenda huko.
Move on na sauti yako umenyonga ni kama umemeza chuma moto wewe, takataka hii.
Yes, kama kuma ya bibi ya Kolo utadu.
Move on.
Yes, chuma moto ni mboro ya babako.
Move on. Wachana na MC Chris.
Enda unyonye mboro yako ndio kuja uniaddress.
Sasa kila siku ni MC Chris, kila siku ni MC Chris. Kwani ni wewe wa kwanza kuachana ama wewe ndio wa kwanza kuachwa?
Takataka gunia. Hebu maliza utuondoke.
Wewe ndio wa kwanza kuachwa, wewe nguo kaguo kolundume.
Hebu maliza utuondoke hapa. Ng'ony guok sudhe ter meru ati olund meru ter meru olund meru opong'o ndoyo.
Wewe ndio wa kwanza kuachwa. Na saizi usha move on, naona sijui una date, sijui ni my Nigerians ama ni tribe gani una date. Si u move on na uachane na Chris.
Ibiro kano olund meru. Ing'e kaka olund chalo? Be ing'e kaka olund chalo?
Chris, she have a better life. Wewe kaa hapo na uajuza wako huko.
Chris mano ok nyinge, nyinge Samuel ter gweno ng'ony sude dhina kucha dhi kucha unanichangia.
Kama uko mna mental problem, tuambie tukuchangia hapa TikTok. Tutakuchangia hapa TikTok upelekwe hospitali upate akili.
Mi nimewahi omba nani pesa TikTok?
Utengenezwe. We Ngolundumer.
Au utawahi nichangia?
Na hiyo maisha yako ngumu kama mukimo za Wameru, unakuja hapa na miguu konde hapa unarukaruka hapa.
Ng'ony guok teri sudhe sundu guok dhina kucho kong'ono wuoru emomiya ong'ony guok dhi kucha okong meru dhi kucha.
Wewe shenzi, hebu achana na MC Chris. MC Chris si warika yako wewe takataka. Afadhali hata MC Chris alikuwa anatulisha unga, anatununulia unga tunashiba.
Na hiyo unga saizi hakuna, situmi pesa, hakuna unga mnapata, hatutumi pesa, hakuna.
Anaangalia mwananchi wa kawaida wa chini. Wewe uko na nini wewe? Kazi yako ni kunyongesha wamama wa baba hapa, alafu unakuja kuanika.
Evans miane moderator lor guogni, lor guogni, lor guogni, ori mute ora lor.
Wewe na hiyo maisha yako ngumu kama barabara ya kwenda kwa shetani, wacha kuja kushinda hapa ukituelezea, ukituambia imeenda ikarudi. Wachana na MC Chris, si nyanya yako. MC Chris si wenu.
Chris ni kumala mamako.
Kila siku ukiamka Chris,
Haya,
Ni kumala
ukilala Chris,
order, order,
mamako.
kila siku Chris.
Enda huko maskini wa unga wewe, enda
Kwani Chris alikufanyia? Yeye ndiye wa
order,
uombe unga huko, si uende kwa live yake uombe
kwanza kuachana na yeye. We nguo kaguo
order,
unga.
Tenzi.
Mimi nimeomba nini TikTok?
Hata sijakufollow, sina time ya kufollow wa mama wazee kama wewe.
Hata usinifollow utakula block.
Sina time ya kufollow mama mzee kama wewe.
Hata huwezi kufika, hata huwezi kufika kwa follow yangu.
Tafuta maisha.
Takataka ya maskini wa unga, enda huko huko maskini wa unga, sudhe takataka.
Sasa kila siku kila siku kila siku kila siku MC Chris, kila siku MC Chris.
Ni kila siku mpaka mamako azae umbwa.
Kwani wewe ndiye wa kwanza kunyonga na yeye?
Siku yenye umbwa itatoka kwa kuma ya mama yako ndio utaona kama nimewacha.
MC Chris ndio wa kwanza kunyonga. MC Chris ndio wa kwanza kunyonga wewe shenzi.
Evans Golguognika,
Na venye uko na maisha ngumu huko takataka hii. MC Chris anaendelea na maisha yake, ame move on.
maisha ngumu wapi?
Wewe uko hapa una rant, unazunguka kila mahali.
Umeona maisha yangu? Hebu tuone maisha yako.
Si utafute maisha wewe takataka ya mwanamke, mwanamke mzee.
Hebu kwanza ni kublock. Wacha ni kublock wewe mkale mjinga.
Kwanza niliona kinembe yako ni mzee, imekunjana uso inakaa kama ya mama mzee, na unashinda hapa kusema nye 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 Chris, nye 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 Chris.
Kinembe yangu haiko TikTok. Kinembe yangu haiko TikTok, maybe ni ya mamako.
Wewe tafuta maisha, Orudu Meru.
Kinembe yangu haiko TikTok. Kinembe iko TikTok ni ya mamako. Ng'ony guok sudhe ondoch meru.
Mwana kama move on, move on, takataka ya mwanamke. Hiyo pesa unashinda kujiona nayo, move on, nunua wanaume wengine.
Ng'ony meru otwo kataka. Dhina kucha.
Time for Chris iliisha, nunua wanaume wengine.
Dhina kucha, si ulete babako.
Tafuta maisha, wachana na Chris.
Leta babako.
Chris si wenu.
Leta babako.
Yaani kila siku ukiamuka, nimekuwa tu nikikuangalia, umerant kwa life yako, hauna watu wanakuwatch.
Kwani ni wenu? Si umwende. Enda uniangalie kama darubini ya matako.
Sasa umeanza kutafuta life za watu ndio uharibie MC Chris.
Uniangalie kama darubini ya matako ya mamako.
Hata kama ako na weakness zake, muachana na yeye, tunampenda akiwa hivyo.
Uniangalie kama darubini ya matako.
MC Chris, unaona venye yako, tunampenda hivyo hivyo.
Hakuna mahali anaenda, si umpende.
Wewe tu ndio uko na aibu kushinda ukizunguka.
Ndio maana anakonda kwa sababu yangu, sio kwa sababu yenu.
Wewe ndio unashinda ukizunguka. MC Chris anapendwa na watu, enda kwa life yake utampata anawatchiwa na watu zao.
Shauri yako, enda huko mkale mjinga, enda kunywa mursik, kwenda huko.
Wewe hauna hata mtu anakuwatch, ndio maana unazunguka kila life. Ndio maana unazunguka. Hizo pesa zako enda ununue Wajaluo wengi, enda ununue wa Nigeria wengine. Wanaume wetu wa Kenya wamejanjaruka, hawataki nonsense.
Nani alikwambia mimi ni Mnigeria?
Enda ununue Nigerians wengine huko wakurarue mkundu, watakurarua mkundu.
Nani alikwambia na Evans, keta moderator kai.
Tosha.
Takataka.
We,
Kila siku
Keta moderator ka.
Kenya Finest, tosha. Sikiza sasa.
hakuna kila siku MC Chris, si achane na MC Chris kwani
Tosha dada. Tosha.
Kwani ni bwana ya
Tumemaliza.
everywhere MC Chris, MC
mamako?
Break.
Alitomba mamako.
Chris, MC Chris kila siku.
Alitomba mamako.
Kila siku MC Chris, kwani MC Chris
Ama mamako anakuwa na kuma
Break.
ana hata achana na MC Chris, si
anataka kutombwa.
Tunaenda off.
atafute maisha.
Usinilete.
Tunaenda off, guys. No, tunaenda off, man.
Eh,
Atulieni,
Tunaenda off.
sasa ona mkale mujinga.
atulieni. Sawa, tosha.
Tunaenda
Tosha, tosha.
Takataka ya maskini ya Kenya.
Tosha. Well, Eva, listen.
Kuma la mamako.
Eva, listen. As I say,
Enda utombe babako.
Mama mzee hana maisha.
Kenya
Mimi mzee kama
Yaani tu kila siku
Finest,
kuma ya mamako yenye ilidinywa.
ni MC Chris. Move on, move on, shosh.
Usinilete.
Move on.
comment section.
Sita move on, leta babako anidinye ni move on.
Move on. Enda hata babangu hawezi kutaka, babangu mwenyewe hawezi kudate.
Sija move on. Ne, basi kuja uninyonye kinembe.
Wewe ni mzee, niliona kinembe yako imekunjana.
Kuja na hiyo mdomo yako bagi uninyonye kinembe.
Babangu hawezi kudate.
Follow guest, follow your favorite.
Kuma yako. Kwenda huko.
Babangu hawezi kudate mwenyewe, hawezi kutaka, hataki mwanamke mzee kama wewe.
Mkale mjinga. E, hata anaweza. Kwani wewe ndio uko na mboro ya baba yako kwa kibeti?
Move on na upate maisha takataka ya mwanamke.
Hakuna. Kwani unafikiria MC Chris atakutomba?
Kila siku ni MC Chris, MC Chris amekufanyia nini? Kwani yeye wa kwanza kunyonga naye ama yeye ndio wa kwanza kuachana na yeye?
Enda huko. Amenidinyia babako.
MC Chris ndio wa kwanza kukuacha.
Amenidinyia mamako. E, amenidinyia mamako.
Uliachwa, heal, move on.
Nani aliwacha nani?
Heal, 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 guoka guoko lundu meru, mere mieru, heal,
Mimi nakukalia kuachwa. Takataka. Yaani hiyo ndio Kijaluo unajua na hata
tosha.
move on.
uisemi vizuri.
We, Kenya Finest.
Sana na Chris.
Kenya Finest,
Takataka.
Evans, dhako ni endi adhi baro godo kweli kweli.
tosha. Kenya Finest, tosha. Kenya Finest, tosha.
Adhi baro lunde.
Tulia tu. Anyway, cheki Evans.
Mesh, Mesh usionge.
Anaambia huyu mama move on, achane na maisha ya MC Chris.
Mesh usionge.
Yaani sasa tumechoka.
Fred usionge.
Tulikuwa tunamsikiza but sasa tumechoka.
Kaeni tu hapo. Nani amekwambia upande hapa?
Tumechoka.
Siende upande kwa mboro ya babako uidinye.
Watu wanaoana, wananunua mamali, wanajenga, wanakuwa people rich people wanaachana na wana hii ujinga yenye uko nayo hapa kila siku ukiamka, ukikunywa, ukikunia, ukioga ni MC Chris.
Kwenda huko. Wewe uko rich na nini? Wewe uko rich na nini? Wewe uko rich na nini?
Na hizo miguu zako konde konde kama miwa za Waluya, usituletee wewe shenzi ya mwanamke.
Ndio maana uko 82. Kwa hii live ni wewe ndio uko 82. Angalia.
Wewe na sauti, enda ukatengeneze sauti huko, ni kama umemeza chuma ya moto wewe, ghasia.
Sauti itatengenezwa nikinyonya mboro ya baba yako akinimwagia ndani.
Na hizo matiti zako zimeanguka ni kama barabara ya kwenda kwa shetani.
Matiti zangu hazijaanguka.
Kwenda kabisa. Chuka huko ulundu
Matiti zangu hazijaanguka. Na hizo pesa MC Chris amekulipa ukuje hapa, mwambie akulipe double.
kamaiga kakakundo kaka kaino. Wewe tanare usituletee ujinga zako wewe MC Chris, MC Chris.
Mwambie akulipe double cause hawezi kuafford.
Ukikuni MC Chris, ukitombwa nao ma Nigerians MC Chris.
Hawezi kuafford.
Since you have money, si ununue mwanaume mwingine.
Wewe ni maskini pia.
Since you have money, gakware gaka kaĩ wagũrũkire we kairĩtu gaka gakangoma.
Siwezi, ninataka babako. Ninataka babako.
Kaĩ wagũrũkire we gakoma gaka.
E, ngoma ni wewe. Wewe thio ukamie.
Hey, translate!
We nawe thiĩ ũkamie kũrĩa wathũkũmire
Enda ukunywe huko, thio ukamie
Translate!
taitari.
nkui. Malaya.
Na nĩguo ũhĩnjĩte ta mũndũ ũtararĩa. Nĩkĩ wagaga mwana ũyũ?
Ya ndio hiyo.
Icio mbia ciaku ndũhũthĩre kwĩhaka.
Kumbe we ni Mkikuyu, sikia vile unaongea ni kama umejaa githeri kwa mdomo.
Ununue chakula na hiyo pesa yako.
Oh, wewe ni ule mwanamke
Nĩkĩ wagaga? Kagui gaka ka
That's Chris must be
mwenye
mwana.
babe.
alitiwa ball na MC Chris.
Nĩkĩo hana gakware.
Sasa shauri yako, Gakware ni wewe.
Ona ndũrĩ hakiri. Move on. Achana na Chris.
Gakware ni wewe.
Na wacha sasa nitafute time, niko na client, wacha nitafute time nikuje nikukanyange vizuri.
Tafuta time ukuje. Kuja, enda utafute, enda utafute,
Takataka hii.
Haya, asante.
enda utafute.
Thank you for your time.
Hebu nipe thao. Anyway, listen.
Bye, bitch, bye, bitch, bye. Sasa Mesh.
Well, anyway, Evans, I appreciate. Listen, guys. And as I said, okay, I don't know whether we are fighting somebody or fighting a cause. But check it.
Mtandao, I was saying that when I brought this attention to you about women being abused, you brushed me off like a fucking broom.
Yes. Yes.
And now you can see that women are actually being abused. So I was looking for what's your take on it. And I'm going to speak Swahili because Evans asked me to.
Correct. Okay. I've not given you my take those.
Wewe una support MC Chris, which sijasema usimsupport, lakini saa hizi amepeana mimba tatu on my account.
Uh-huh. But I haven't. Yes. Yes.
Iko wapi?
Alafu wewe sikuongeleshi takataka, nyamazisha mdomo kumanyina unga Evans okimute jogi
Shida iko wapi wewe shosho? Hebu wachana na maisha ya MC Chris. Ni time ya wewe sasa umove on nyanya. Umezidi na
Wadau.
Magiala adwa wuoyo gi mtandao, kwani ametomba mama yako?
kumtukana Chris, unatoa mpaka mavideo zenye si yeye. Move on jamani, tumechoka, umetuchokesha wewe nyanya.
Ametomba mama yako? Mama yako ametombwa mahali.
Mpaka hapo mahali umefika hujapata mwanaume.
Evans awuok ka adhi ya Omara.
Mwanaume ni Chris kila saa, mpaka unaliwa na wanaume wawili, lakini bado ni Chris,
Mtandao, if you want to talk about this, I'm going to open my live so we can
Okay.
Chris, Chris, Chris.
have a conversation because
I appreciate
Chris, tumechoka na hiyo miguu yako membamba kama miwa.
I'm not dealing with these peasants. Na we na buibui yako inanuka mavi, Muislamu, munaosha mukundu na maji, mukinusa batako, mukinusa makucha kwenye mavi, munaosha mukundu.
Umetuchokesha, umetuchokesha wewe mnyanya, umetuchokesha, umechokesha TikTok. Move on, wachana na Chris. Move on, wachana na Chris.
Wewe kwenda huko msikitini ukaoshe mkundu.
Tumechoka mpaka Video ukisema ni Chris tumechoka.
Kwa sababu mnaosha mkundu mkinuka mavi kwa makucha, usinilete.
Hukutuma utumane na mtu pesa, hukuambiwa utume pesa, ulituma kwa kupenda kwako.
Enda huko na hiyo buibui yako takataka. Enda uoshe mkundu. Enda huko utombe babako.
Tumechoka na hizo maneno zako za kila saa, Chris, Chris, Chris.
Kwenda huko.
Chris, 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 nyoka kiwete wewe, nyanya mzee usiokuwa na adabu, usiojipenda, unataka vijana wadogo.
Enda hizo marashi zenu zinanuka mkundu. Mtandao. I'll be on my live. Evans awuok ka.
Ulikuwa unataka Chris azunguke akikutangaza.
Evans iwinja. Abanji iwinja.
Tumechoka, tumechoka na makelele yako ya Chris Chris kila saa, nyoka
Awuok ka.
Nasra.
kiwete wewe, miguu kama fito.
Okay, Nasra. Tosha. Okay, see, Nasra, I appreciate that. Guys, listen, Evans, kids, Evans, organize us. I mean, that picture. Okay. Guys, listen, Evans, listen to me, Evans, please. Evans, organize us, okay? Friends, allegations on social media can have serious consequences, especially if they're defamatory or cause harm. Guys, defamation, which involves statements that can be false, can damage not just reputation, but can take someone to depression.
Guys, follow the host. Hamwezi give sijui mbona wame
Okay? So, and guys, listen, all these are being said, okay? They're heinous. And if we are fighting a cause, then we shall jump into that. But if we're fighting a person, I'm not going part of that, okay? Social media is a place where we come and add value. If all this Miss Moi are saying, listen, as I said, Miss Moi, these things, okay, you know, take them to police and let this guy be investigated, because these are serious allegations. I call them allegations because I've not seen any evidences, okay? And me, I'm not Miss Your Policy. I'm not a judge. I make podcasts on soft skills. If MC Chris, whatever being said, are true about MC Chris, yes, and to be taken to the police, I will be the first person to de-associate myself with him.
Mtandao, ongea tu Kiswahili.
Yes.
Comment section dinore.
Hakuna noma tu. So, ona cheki. So, okay, alafu
Comment section vichwa yao dinore ma Marevas ni berebere. Vichwa yao ni hawasikii tu Kizungu sahi, wako na hasira na Min Wuoi, wamechanganyikiwa hata wao.
hakuna ushaona. Sasa, ona sasa. Sasa Kimela. Yes.
Kisumu ni kwa dike dike like ni kama una impact kitu na ni punchline.
Mimi yako sawa tu.
Wewe unacheza na hawa.
Cheki.
Tumesoma na hawa watu hapa.
Acha tuwe tusikize, acha tuwe tusikize Miss White. Hakuna shida tu. Na tuwe tukusikize, lakini wase sikizeni. Ona, wase and msi, ona, kama tuna fight mtu, I will not be part of that. Lakini kama tuna fight a cause, sawa. Sasa msasa wase mnanitusi sasa mimi ni mzee. Wase sikiza, uzee sio dhambi. Na kama unaniita mimi mzee, imagine wewe hutafika kwa miaka yangu. Huyu mzee ananiita nani? Nani huyo dada? Unaniita mimi mzee, Mr. Mrija sijui nini. Mnaniita mzee. Imagine, maybe you will not get to 70. And also, guys, what I have achieved in life, some of you cannot even dream. The table that I sit at, wengine hata mlango hamwezi gonga. So mkiniita mzee manze, uzee ni baraka wase. Pengine hamtafikisha hiyo miaka yangu. We, I ever nimedu. Aya, we wase tulieni. Mimi nimefanya nini ever?
Ndio wenyewe tulia, wenyewe kwa comment section, wenyewe tulia.
Betsam, kwani nimekosea wapi Betsam? Wase mimi sema tu, mimi I will not jump the bandwagon. Mimi sa jump bandwagon, okay? Mimi, Min Wuoi, yes, Evans Kiza. I wrote to people to come and support Kenya TikTok Got Talent. Min Wuoi akanituma kwa Chris. If Chris said no, that's fine. Hakuna shida. Na hii maisha Yesu rafiki yangu. Kama Chris alimwambia asisupport mtandao Varsity Podcast, that's fine. That doesn't mean I'm going to hate MC Chris. Juu alisema hapana. Hapa kuna noma tu. Waliongea wakasikizana as a couple to support, let's not support Kenya Togo Talent, tulie tu, atoe shuka. Evans ni dunia. We, usimtulie. We, wase.
Sasa mnamwambia shuke, unataka mimi niseme na nyinyi nini na watu wengine wa wake up left ama left captain.
Aende afuate huyo bibi. We,
Ulipanda hapa kusema nini?
we, wase. Tulie. We, better unoverdo sasa. Better unoverdo sasa, better. Better unoverdo, nimekusikia.
Ona, comment section ya.
Ona sasa. Kivala, unanitusi, unanifollow. Aya. Even my followers sasa oni sasa wewe. Wase tulie, usiblock mtu. Wase tulie, hapana, kumbe atablokiwa. Well, juu.
Ni block, napandisha watu wanaongea. Sasa mtu hawezi kuja like amemute from January to December.
Achia mtoto wetu. Wase sikizeni, hapana. Wase mimi sina noma na MC Chris ama Min Wuoi. Mimi niko sawa tu. Lakini kama MC Chris alisema asisupport, that's fine. That's not the end of the world, okay?
Sometimes we support people. Hata kama Evans, kuna siku Evans amenisupport nikakataa. That's fine. Guys, listen, because we are friends doesn't mean I stand with you all the time. Kwa ukiwa watu sota. Aya, mimi umbo tena. Espresso aya.
Evans, gifting yako iko suspended. Labda utume M-Pesa.
Basi
Ai, labda ukitaka nini sema tu Evans, sema namba. Tuendelee na story.
Mimi sijui acha mimi, okay, I'm so interested now. Wasi, kwani nimefanya nini?
Wachana na Chris mtandao, ongea mambo mengine.
Lakini
Wachana na Chris, ongea story nyingine iendelee. Ni wakati Evans musimpatie Min Wuoi platform akae akimwongelea mwanaume mwenzenu. Hivi alikuwa anaita PA wake alete evidence, alete mauchi. Hiyo ni sawa? Ukifanyiwa hivyo kila wakati itakuwa vizuri? Si ni wakati sahii mumbanie huyo mwanamke asipate platform.
MC, kama hujai jua Nasra, MC Chris ni rafiki yangu sana.
Naam.
Hata hii si ni simu yangu, hakuna kitu umeongelelea. Nikienda tu kwa chat zangu hivi za WhatsApp utapata like top 10 watu na chat na wao ni MC Chris. So like hata mimi nilikuwa ningependa mumkemee hiyo tabia. Si umeona nimenyamaza?
Umefanya vizuri, umefanya vizuri.
Si ameitisha moderator, sijampea. Like nilikuwa nataka aongee na pia nyinyi kama ni yeye ndio mbaya mumwambie ukweli, hii ni
We, yes. Hapo umefanya vizuri.
Correct.
mbaya. Na watu wamekuja wakamwambia ametenda mabaya. Mimi sina hukumu yoyote, mimi sina kitu yoyote. I am everybody's friend. Mimi na
Exactly.
Good.
Nyako na Nios Diana Ross as the same platform. Na utapata like at the end of it there is peace.
Jana nimeona. Jana nimeona umefanya hivyo, hiyo ni sawa.
Yeah, sasa platform yangu haikuangi like oh, na hapa
Na
Hapo sasa.
akija tena please tupandishe, sisi ndo dawa yake.
ni nyinyi wenyewe,
Akija usiongee, akija tupandishe.
ni nyinyi wenyewe mnajua venye amekuanga akitembea.
Nasra,
Mi sijuangi, mi nimepotea TikTok ndio ninaanza kurudi.
hapo sasa. Nasra amesema akipandisha una tukulete juu.
Tupandishe na sisi.
Sasa unaona hukumu yake uko nao kwa mikono yenu.
Akija apate hata time ya evidence.
Mimi sina hiyo power authority.
Hapo sasa, yes.
Juu mimi
Yes.
Mwanamke usiku kucha una wanaume wawili, mwingine yuko kichwani, mwingine yuko miguuni, lakini wataja mwanaume mwingine. Huyu shosho ni vipi? Anyamaze kama pesa zake zililiwa, atulie mwaka mzima. Mwanamke ongea mwanaume. Tumechoka kusikia Chris. Tunataka kusikia Kolo saa hii. Mbona anafanya chai ya Kolo inazima? Si aache chai ya Kolo
Akiwa live.
aache chai ya Kolo iendelee. Ni Chris sahii Kolo amekuja amzime Chris.
Huh?
Aache Chris sasa, atuache tunywe ya Kolo. Unaona jana ulifanya kazi nzuri hapa. Hebu waje wengine waongee Kolo, si Chris. Yeye naye atachukua.
Macrushes wa Kolo ndio hao wanakuita umbo.
Wapi tena jamani?
Hapana.
Tumechoka.
Hey, you guys, you switch very quickly.
Black girl, wewe ni Mjaluo. Ukiona mtu anatusi mtu mguu kama fito, fito ni Kijaluo.
Fito ni nini?
Miguu ametuchokesha, waongee mambo mengine. Ha?
Fito ni nini, Evans? Hebu tuchanue pia sisi basi.
Fito, wacha nikwambie Fito.
Mimi nauliza, mimi umenifaa dildo.
Fito, unaona kati
Dildo ikitrend kuna shida gani? Mbona zinapambu damu?
hakuna nini hiyo?
Ati dildo yangu ilitembea ikaenda kwa sijui kwa Brolin, sijui dildo ikafanya. Mbona mpendi damu?
Kwani shida iko wapi? Si ni yako?
Na sasa basi asikuja kutuambia hapa dildo ilipo. Mimi ni woi. Wachana, move on bwana.
Hatumpi time. Juzi tulilia kwa live yake, tulilia kwa live yake mpaka akafunga live.
Mimi ni woi bwana hili bwana.
Tutalia kila mahali akienda, kila mahali mpaka aachane na Chris.
Okay.
Haya. Okay. Mimi sisemi kitu.
Na nini ya na Chris mbona?
Unajua wenye wanataka coins wasiongee. Sisi wenye hatutaki coins watuombe unga, tutamtukana kwa sababu hata tuona tukimuomba unga tutamtukana kila mahali akienda.
Mimi nataka. Nasa nipe thao.
Wenye wanataka coins, ukimhost nyamaza, host usimpe moderator wala usiongee.
Nasa nitumie thao.
Wacha sisi tufanye hiyo kazi, twaijua, tutamtukana mpaka atafute mafuta yajaze hiyo miguu yake.
In short, Nasra amesema si omba omba to mute mic.
Omba, omba.
Jennifer usiongee, wewe usiongee, wewe nyamaza. Unatuachia sisi wenye hatutamuomba unga.
Nasra, follow back. Nasra, follow back basi. Nikuja inbox nipata kathao. Follow back Nasra basi. Mimi sina noma.
We koma. Ala.
Sina shida. Nipe follow back basi nikuja inbox.
Sawa, nitakufollow.
Omba omba waunga, tap tap your screen and mute your mic and listen.
Bora usinianike. Nasra, bora usinianike nikuja inbox. Bora usinianike.
Sikuaniki, mimi sikuaniki.
Lakini nimechoka.
Jennifer, kila siku ni story ni moja, hiyo ni sawa. Umeshapeana mamilioni.
Guys, follow, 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 follow the host. Follow the host.
Mamilioni yameisha, si ni basi.
Follow the host.
Ana wanaume wawili, hao wanaume wawili alikuwa anawatafutia nini kama bado ataka Chris? Nyanya miguu kama fito. Mimi unajua hata nilishtuka nilivyoona hiyo miguu yake. Kuna siku akawa ameingia live akaambiwa toa filter, ye mwenyewe akajiogopa alivyojiona hana filter.
Miguu iko wapi?
Miguu yake hujaiona? Miguu yake iko sawa na mikono, mimi nakwambia. Hujaiona? Ala,
Guys, mko na miguu.
Miguu ya Min WUOY, miguu ya Min WUOY hujaiona yeye akicheza alikuwa mvaa high heels na kishoti na wanaume wawili. Ha? Evans. Ama unachunga unga?
Ah, mimi sichungi.
Sasa kusema ukweli basi.
Ah, hata unga mnaweza tuma 0728144479.
Kitu.
Comment section andika 0728144479.
Nimechoka ni story.
Hey, means you, hey, hey.
Evans, huyo Nasra na kucharaza polepole tu.
Nani? Nasra. Unga 0728.
Wewe koma, Jennifer koma. Jennifer nimeiona, nitakutumia usijali. Wewe Jennifer koma, unanichonganisha na host.
Na Evans Evans usinisahau.
Unataka nipeleke kwa Shakahola. Na mimi namgoja Min WUOY hapa, aje Min WUOY.
Popular. Ambia watu kwa unga hapo tuchezi kwa unga.
Share live za Min WUOY.
Evans usinisahau. Ukipewa Evans usinisahau. Akikupatia
Guys, wait.
Lakini mwanamke akipenda ni mbaya.
2814479. Hey.
usinipe.
Mnaambianga mungoje mwanaume akupende. Nyinyi mnaenda kupenda sana. Sasa ona mnashinda mkija kwa pamoja.
Ah. We, hebu mtu ashukie MC Chris 1 2 3.
Mimi.
Pa disconnect.
Tunampigania MC Chris kufa kupona. Min WUOY mahali kokote utaenda, tuko na wewe.
Ati
Yani mpaka akome. Aache MC Chris mshenzi type yeye.
ndio hapa sasa.
Miguu yake hiyo.
We buda, ulinikazinga thawe kumbe. Wallahi.
We MC Chris utumie mtandao zao.
Ngoja, kumbe alinichomea.
Eh,
We buda, kumbe alinichomea.
niaje? Niaje?
Tuko poa.
MC Chris, haya kwako sasa.
Mi nimepata Nasra akiongea, wacha nimfollow.
Ah, huyu Nasra ni die hard. Hata mimi nimemfollow guys. Walai Nasra.
Naam.
Rada.
Amini Chris pia Kenya Finance alikuwa hapa.
Niko na watu wangu wa D minus. Nikifika kwanza hata stambui host. Watu wangu wa D minus nipe Chris na Love emoji.
Yeah, lazima we MC Chris usijibu Min WUOY, sisi tuko kwa ajili yako mpaka atulie, mpaka akome.
Tulieni. No.
Min WUOY ameleta mtandao mpaka kisuku za mtandao zenye anasemaga imepotea.
Mbona mimi MC Chris hujai niambia chukua hii dhao na venye nimekutetea kwa hii hapa.
Watu wangu wa D minus. Wewe hata wewe Jennifer ni pesa yangu umekula moja, wewe nyamaza.
No, but seriously. But MC Chris, oh, hebu ngoja kiasi. Lakini MC, honestly speaking, and I know we've spoken this behind the scene, but these allegations, they are defamatory.
Which allegations are you talking about mtandao?
What me we be saying here?
What?
Kwa tumekwambia achana na hiyo story, mtandao nyamaza,
Can you mention Mtandao mbwakni. Can you mention mtandao? Can you
Okay, now
nyamaza.
mention to me the allegations you're talking about?
I'm not going to be part of the accomplice if you didn't hear these things. Okay, na chia hapo basi. Okay, sema sasa lakini.
Mtandao nyamaza ama ushuke, achana na hiyo story.
We, Nasra hebu tulia.
Nyamaza ama ushuke.
Nasra hebu tulia. Si mimi nishakuja inbox.
Mtandao umesikia?
Jambaza bado shuke. Si mimi nataka thao. Anyway, carry on. We, wasi kunaendaje? Black hebu tulia. Si Chris hapa hivi. Anipatie thao basi. Ati Shoshi ni nani?
Popular mambo.
We Luna baby, Shoshi ni nani?
Jennifer, Francis, Mesh Gift, Yolanda. Mi nimeshaiwa live na watu kama dhao mbili.
Nikasema wacha nikuje hapa nijue what is going on.
We, Evans,
Tulikuwa wengi.
Evans, Evans.
Yes.
Ebuka Kolo nimemwona hapa chini.
Ah. Haya.
Nasra, shout out to you. Nimekufollow. Utanifollow back.
Wait, Nasu usijisahau.
Thank you. Nilikuwa nauliza before upandishe huyo mwingine. Watu wangu wa D minus, mnaweza nipea jina Chris na love emoji. Chris ifuatana na love emoji.
Wait, D minus ni?
Chris, we love.
Wacha nione kama mko hapa. Thank you.
Mi nataka tu followers. Chris, we love you.
Ndio huyo nimemuita sana.
Bye. Hawa ni watu wangu. Hata sitaji mtu.
Wait, wait, wait,
Ukiweka jina Chris unaweka love emoji. Ukiweka Chris unaweka love emoji. Ah, mpaka nasikia kama nakam. Yo.
Acha.
This is too much love, man. Yo, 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 yo.
wait, wait, usahau.
Ukiweka Chris unaweka love emoji. Chris love emoji.
Hiyo tamu usisahau.
Chris love emoji. Thank you.
Oh.
Lakini Evans, wacha niseme hivi na si kwa ubaya.
Tumeambiwa dildo iko na brolin.
Kuna wacha tu niongee kitu ya maana, maybe inaweza make sense kwa mtu. Nasema hivi, when we come to personal life, kila mtu anaweza chagua kupenda mtu yeyote yule, na hakuna makosa ya kupenda mtu yeyote yule kama anakupenda ama hakupendi.
Yeah.
That is one, kwa sababu wengine wetu tushaipenda watu hawatupendi, tushaipendwa hatupendeki, tushaichezwa tukaondoka. Alright?
Kabisa.
Another thing that I want to say, you can do anything that you want to do with someone you love. You can explore your body. You can showcase yourself. You can be anything stupid, crazy, loving to someone you love. Everybody anaweza jipata kwa hiyo kitu, na hiyo haina makosa yoyote. Sisi ni wanadamu. Alright? Another thing that people need to understand, na ninasema kwa ukweli ya kwamba sexual life is sexual life. You can do anything that you want to do with anybody. If you feel like you can nyonga, if you feel like you can show your body, you can send your body. Hiyo ni ya kila mtu. Mtu anaweza fanya kenye anataka kufanya. Hiyo ni hiyo that is called personal life. Kitu ambayo nimekuwa against in kwa hii platform na kwa maisha yangu yote, it's something that goes against the society. Kama nimekuwa na accusation ati niko na website na post wasichana. Next time mkiona mtu anasema hivyo ati mimi nachukua wasichana na wapost, mwambie awatolee evidence. Unasikia mtu akisema ati oh, ati mimi nimeenda pale, I'm taking advantage of girls. Next time mwambie achukue evidence ya wasichana wenye nimekuwa nikitake advantage, ndio tusuluhishe hii kesi.
Correct.
Another thing, mtu anakuita rapist, kuharibia jina, mwambie tu atoe evidence na wachukue sheria kama ambayo mimi nimechukua mwenyewe ya kwamba ama rapist. Another thing, mtu anasema nimepeana mimba. Mi mimba napeana, mi ni baba ya watoto. Mtu ambaye anapewa mimba ni mtu ambaye ni mtu mzima, mlikubaliana na ni mtu ambaye ameibeba. I don't have any issue with that. All right. Another thing on this platform, learn how to stand with the truth. Forget about the blackmail and the defamation and seize it out. Mi mwenyewe kama nimekosea watu, juzi kuna msichana anaitwa Nancy alikuja akasema alinirecord 2022 because I was in a relationship na yeye. Akanirecord, akapost video 2025. Unaweza imagine 2023, 2024, amekuja 2025. Sasa huyo ni mtu ako na mambo yake. Nilifanya zile vitu na mimi na yeye, nilikataa, sikukataa. Sasa wakakuja wakatoa video za uongo, wanatoa picha za uongo, wanaongea vitu za uongo. Mimi nasema hivi, mkiona mtu ambaye anaongea ukweli kwa hii platform, mumsupport. Either ni mimi ama ni mtu mwingine. Lakini mkiona mtu ambaye anaongea uongo, don't stand with defamation, bullying and so forth. It's so wrong.
Correct.
Sometimes we don't have any, sometimes hata sisi wenyewe hata hatujielezei kwa vitu zingine kwa sababu tunajua they cannot change us, but it's true to speak the truth. Personal life is personal life. Saizi hata kuna mtu ako hapa ameachwa na ametulia tu. Kuna mtu ako hapa alikuwa ameolewa akapata wameolewa watatu na ame move on. Kuna mtu ako hapa alikuwa anafikiria anajidate, anadate mtu kumbe anajidate yeye mwenyewe. Those are personal lives. You are not supposed to be speaking about personal lives. Na kama we had anything in between me and you Or you had anything in between me and you. There is nothing to discuss about that. So wrong. This platform, if you want to humiliate a man, kuja hapa useme ya kwamba he's taking advantage of men, of women, yeye ni gay na yeye ni rapist. Hizo vitu tatu. Lakini mtu akikuja aseme hizo vitu tatu, mwambieni atoe proof. Akitoa hiyo proof, anybody else is ready to shut down and to apologize. Lakini vitu za uongo hazitatupeleka mahali. Hata wewe uko na brothers, uko na sisters, uko na cousins, uko na uncles, and we have a life to live on. We have men who are friends and so forth. I think imekuwa extreme. Kila mtu anaangalia viewers, kila mtu anaangalia how many people are watching me. You see? Kila mtu anashinda akiangalia, ati mtu anakuja hapa anaanza kuongea mambo ya sexual life. Like that is not even a discussion. Ati alikula huyu akakula huyu. How are you even discussing that? How is that even your business? Those are two sane people ambao walikubaliana kufanya kenye wanataka kufanya. You see? And I am not even replying to anybody. I'm just trying to say the truth. Like sisi wote wenye tuko hapo 1.1, kila mtu ako na maisha yake, personal life. You can decide to nyonga, you can decide to date anybody. Unaweza date mtu ambaye ako above the law, mtu ambaye ni mkubwa, mtu ambaye ni mdogo but ako kwa law. Yani you can do whatever you want to do with your own self life without even discussing it here on this life. The problem comes when we try to make sure that personal life is generalized in a public domain, tunaifanya ikuwe kama is a topic. That is not a topic. It is not a topic. Saizi kuna mtu mpaka ako sleepover hajaenda nyumbani. Kuna mwingine ameenda Machakos, kuna mwingine ako Kisumu saa hii, mwingine anapanga safari, mwingine aliachwa. Hii imeisha and that's all. Shida ni mtu anakuja hapa anakutusi, anatusi wazazi wako, anatusi watoto wako, hakuwa na date mzazi wako, hakuwa na date mama yako, hakuwa na date mtoto wako. Like it was just you and them and that's all. Ndio? And that's all. What is maturity? Sometimes maturity is silence. But sometimes maturity is speaking the truth. Na hiyo ndio watu ambao wako na platform hawaongei, wanataka tu viewers, wanataka kuhost mtu ambaye ako na chai, kuharibia mtu jina, and that's all. Watu wangu wa Deminas, I love you so much. Me, I don't have any issue with anybody. My personal life is my personal life. I can decide to do whatever I want to do with my body. I can decide to be with who I want to be, and I can decide to live wherever I want to live. That is me. Kila mtu akae na maisha yake.
Ukweli. I agree with you. Truth Watchdog, hi, mambo.
Poa sana, Bwana Yesu asifiwe.
Poa sana, sema.
Nataka kubomborosha maombi. Baba utakata hii live kabla nianze.
Microphone yako. Microphone yako.
Chris, MC Chris. Ameenda.
Eh, Buda, ni aje?
Ni aje?
Fiti sana bro.
Brother Dem akiwahi kuanika tena alafu kuje kujibu. Tusiwahi kutana.
Hata siwezi jibu.
Dem akiwahi kuanika siku ingine ukuje unaexplain hapo wase brother. Akia nani? Any time wewe anika dem, utaona venye utageuziwa. Acha dem akuanike. Inakuwaga venye wewe ni uduanzi. So anytime, anywhere, nakwambia siku yoyote brother, dem akikuanika mse mwenye amefurahia na mbo yako anakudiscuss. Hiyo mboni ya nguvu, mbona discuss ya bwanake?
Eh, bana, to the watchdog, wacha niulize saizi, I'm sorry to mention Kolo wife. Kila mtu anapigania Liz. Lakini wakati nilianikwa hakuna mtu alikuwa ananipigania.
Exactly. Usiwahi jibu.
Nanielewa sasa. Thank you.
Usiwahi jibu bro. Hiyo ndio tu the simplest. Nakwambia the best way to make these people understand is wameona mbo yako sawa. Wameona sura sawa, ni yangu. Bro, ni yangu. Inafanya nini kwa simu yako? Hivyo venye nakubamba nyonga nayo, tumia bwanako learn skills na unaenda tu kisonga.
Bambe.
Don't answer. Don't even explain. Unamuexplainia ndo nini ifanyike? Because the more you talk, remember you are a brand. The more you talk, they instead of they seeing you defending yourself, shuka kabisa nisikuone hapa tena.
Nimeshuka.
Kujidefend, bro.
Truth.
Hakukuwa anajidefend like
Sawa, nimeshuka hata.
Hata si explain nothing. Wewe mwenye umependa mboro yake, we ipende hivyo. Enda uende uadvertise. Chris ako na hii mzigo, tumuite show.
Na na wakitaka wakujie.
Kitu yenye tulikuwa tunajaribu kuonyesha the Truth Watchdog ni Min Wuoi anaenda akisambaratisha hizi maneno like kwa hii hadi amekuja hapa kwa attack mtandao tulikuwa tuna chill na yeye. So najua comment section pia wakapanda hapo, ndio akina Nasra wamekuja wakamfukuza wakamwambia we kwenda, makosa ishafanyika nini nini. I think hapo ndio wameshare live kwa Chris then
But
Nimeshaiwa live nikashangaa kwani Evans ananidiscuss nini nikikuja hapa.
No, mi siwezi bro. Hata si nimewaambia comment section.
Mimi
Watu wa Chris nimeongea. Hey, bro, hata sijakutaja
But on a serious note, Evans Kiza,
Rimberia, mimi sikulangi mambuzi.
mimi, hata hukukuwa kwa idea.
Evans Kiza, I want to repeat myself again. You see, and again, I'm not ashamed.
Yeah. Ilikuwa between Min Wuoi na mtandao.
And myself, correct.
Unaona?
And I will repeat myself. I'm not going to associate myself with Chris because of allegations.
Yes. Yeah.
Okay, and this is what people do on social media. That when someone comes here with this stuff, I call them allegations because I've not seen any website. I've not seen anyone that Chris have raped. I've not seen that. If those things, these allegations are proven, I'll be the first person to say, "Hey, Chris manze, mimi na wewe tumemalizana manze. Hauwezi kuna unafanya hivyo wasichana." But these things are, they have not been proven. Do you see what I mean? And again, I'm not associating myself with that. And guys, listen, we always jump to bandwagon, because our personality is being attacked and they're popular now, we start now attacking them without no proof at all. Tunafight shida, tunafight vita hata tuko hapa tu. Guys, and lastly, let me say this. Sharing personal information without consent is a serious issue with legal and ethical implications. We normalize these things, but guys, one day someone will be an example to other people.
Okay, mtandao, kuna mtu ananiambia anaitwa Rimberi anasema hata kama tunakutetea next time tukutetee na mali kitu fine bro.
Yes.
Mimi kitu yangu haiwezi kufikia, sikulangi mambuzi, sikulangi takataka Rimberia. So wewe enda ukakuliwa na vitu ambazo zinakaa vizuri. Yangu inakaa mbaya iko tu sawa. Kuna watu wanaitaka. Wewe enda ukakuliwa na mambuzi na huko.
Na issue si kukutetea bro.
Sikulangi mambuzi.
Mwenye alileak video yako alikuwa na intention yake. Kwa hivyo kwa hiyo intention imefika sawa.
We, Truth Watchdog, mi am okay manze, unajua mi
Wasiachili kumtusi tu.
Usi explain kitu bro.
Ngoja kidogo bro. Unajua mi sipendangi hizi vitu zote, sipendi ufala nini.
Don't.
Ni venye nimeshaiwa live alafu nikakuja hapa nikapata. So nilikuwa nawaambia mimi mwili yangu na personal life haihusu mtu yeyote.
Chris,
Nikienda against public domain, judge me and take law on me kama nimeenda against the public life.
Chris, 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 kiza.
Lakini what is come to personal life, I can decide whatever I want to do with my life.
Chris, tulia hapo. Sikia bro. Siku moja mtu akishare live kuanzia saa hii, kama sio Chris ni aje tunakuita event. Ati Min Wuoi amesema hivi. Unaona tu hivyo venye umepanda. Shuka discuss.
Amekemewa. In fact, the entire 80% of this life is positive about MC Chris.
That is a bitter ex. It's a reaction, okay?
And guys, this has never wase bado kitu.
Demo akiwachwa,
Na nisem
Na wase
lazima tu express machungu yake.
na nikishuka hivi niko na vitu mbili. Wacha niacha lawyer wangu Truth Watchdog. Nikishuka hivi niko na vitu mbili za kusema. Kitu ya kwanza, mkae chini mjue venye mtanipea Nasra, Popra ama Yolanda. Alafu kitu ya mwisho, client wangu si wajinga. Tupatane kwa kazi. Thank you.
Guys, and remember Chris has never Chris has msichana.
MC Chris.
Evans, sijui kama
Hii mambo ya kusulubisha wanaume hapana bwana.
lakini sijui kama mmenotice kitu hapa hivi. Well, say conversation. Have you noticed Chris has not called this lady any name? So mnatusi msichana sijui ana sijui mguu sijui na kaaje nini. Chris has not said those words. And I think it shows the maturity here. Chris hajatusi msichana kabisa. So I say when you respond to this girl also, msimtusi msimtusi because two wrongs don't make right. Okay, if Chris has not, then who are we now to start calling this lady names? Okay, two wrongs don't make right.
Collins Jack.
Anyway, manze we mbaba ameingia hapa hivi na pia wacha nishuke niende zangu tu ya.
Banji.
Sasa mtandao, Truth Watchdog.
Yeah.
Sasa umeelewa kitu yenye ilikuwa inaendelea.
Yes.
Yes.
Huyo ni bitter ex of course. Demo akiachwa wewe unafikiria atakuja hapa kuuliza.
Yeah, yeye sasa ndiye anaenda, alikuwa anataka hadi moderator, mimi nikamwambia z, hapana.
Sasa watu nimefurahia like pia watu wamekuja wamemwambia hapa ni unafanya vibaya, hata kama anajaribu kujidefend, watu bado walikuwa wanamwambia unajaribu kufanya vibaya.
Evans.
Yes. Yeah.
Unaona?
MC Chris. Niaje ndugu yangu, wewe nitakupigia simu tukunywe pombe huko. Nilikuwa thinking of you sana. Unajua MC Chris, mimi na wewe sasa hakuna tofauti. Nitakutafuta. Tulewe lewe kabisa.
Eh?
Wewe
Same WhatsApp group.
Lakini MC Chris asafa.
mnataka kununulia maboys alafu sasa men's conference ndio wakina nani wata attend? Ama mtaki nikule pesa ya wanaume?
Chris, wacha nikutext sasa tu inbox. Hebu nikupandishe. Hebu nisomee namba yako Chris, ama nitumie.
Ah, wacha nikutumie kolo.
We Kolo.
Nitumie tu sahi sahi.
0704, tuma M-Pesa ndio utajua kama ni yake. 0704 45.
Nitumie tu sahi sahi.
We Kolo. We Kolo.
Hey bro.
Difference yangu na wewe ni gender.
Mko na WhatsApp group.
Sasa hatuna tofauti basi. Hatuna tofauti.
Ah, but anyway, it's okay. Inakuja inaenda.
It is what it is.
Wa. Eyo. We Evans, hebu unajua mimi hata sina namba ya Collins by the way.
Ndio hii, wacha nikutumie, niwatumie bot.
Eh, sina namba ya Collins. We hata Truth Watchdog sina namba yako.
Hey, we are.
Hebu ni text WhatsApp, nataka namba yako.
Walai,
Eh, sina mimi, unajua mimi watu wanani
mimi niko na namba ya almost kila mtu mwenye ako hapa. Yes. Nasra.
Wewe uko namba yangu Evans?
Kene mambo, tupatane kesho. Hao watu wote hata wanajua kwenye naishi na mimi hata sijui kwenye wanaishi manze. I think nimekuwa mzuri sana.
Na hii Chris. Chris.
Eh?
There's a friend of mine called Tito. You live with him in the same apartment. Huwa anakuja kumtembelea. Nimewahi kuja hadi kwako na huko hukuniona.
Oh.
Najua Tito.
Tito namjua.
Tito is a good friend of mine.
No. Mnakuja mna have sex huku, si ndio?
Wewe umbwa. Na sex yako imepotea.
Yo. Haya, nimepata namba ya Kolo. Evans amenitumia namba ya Kolo.
Haya, unaweza text sahi.
Truth Watchdog utatumia namba yako. Nasala unifollow. Popular niko na namba yake, mtandao niko na namba yake. Yolanda sina namba yake. Kenem tuko pamoja. Ati Chris and
Yolanda, nitume namba yako.
lakini mimi manze ikifika ni
Yolanda, nitume namba yako.
mi Evans, mi ikifika ni matusi, that is where I draw the line.
Eh? Yeah.
Mi ikifika ni matusi, that is where I draw the line. Mimi unaweza niongelelea
Ah, mimi hata mimi sitoleratingi matusi.
matusi nayo mi, that is not me. Mi sikulelewa hivyo.
Yeah, kweli.
Yeah.
Ikifika ni matusi hapo, mi I breathe out. Na wewe ukinitusi wewe nitusi tu, mi sina shida. Ukinitusi na mamangu sawa, nitusi. Ukinitusi na watoto wangu nitusi. Ukinitusi na mtu yote nitusi.
Ah, kweli.
That is you, that is not me. Unajua ukinitusi haimaanishi ati mimi ni wewe. No, you remain to be you.
Evans.
And that's where we draw the line bana.
Evans.
Na
Jana na juzi nimekuwa hapo sijakuona.
nilikuja hadi nikakuona, nilikuwa naenda kununua salad.
Wasema ulikuwa na demu, ulikuwa ni wapi? Wewe unaweza niona bila kunisalimia.
I swear before God, si ulikuwa na sweta ya white?
Kenya Finest ako wapi?
Ah, nitakuja leo.
Hebu uliza huyo nini? Nilikuja mpaka hapo.
Nitakuja leo.
Lakini Evans huko kwako ni kama hakuna mboka. Yaani mtu ako dhati. Si hata munifollow guys.
Ah, gift yangu imesuspendiwa juu ya hizo maneno za huyo
Oh.
Yeah,
mindu.
Si basi
hatuwezi hata tuma presents.
haya watu 1.3 basi munifollow.
Unatuma inakataa.
Eh, labda tu kufollow tu na M-Pesa.
1.3 people.
Nini Chris?
1.3 1.3 people. Yolanda.
We, Chris, kuna msichana mwingine amekuwa hapa akikufaitia, sijui Jennifer, sijui nani. Obu ambia nani akwambie ametukanana
Jennifer na Nasra na ule mwingine anaitwa Gift.
na
Ah, Jennifer na Gift na oh.
ule mwingine
MC Chris, kwanza wachana na Nasra. Kuna mwingine anaitwa Finest.
Kenya Finest.
Ule ni kama hata
Anaitwa Kenya Finest.
anaitwa ya Kenya
Kenya Finest.
Kenya Finest.
Finest, ametukanana mpaka na Kikuyu. Ai jamani,
Mimi hata saa hii ungekuwa 5K ni venye Gift imesuspendiwa, si hata mi peke yake na
nini huyo Hebu mtafute jamani, huyo ni kama ni sister yako mdogo.
Evans, basi mwambie wani follow 1.3 people
Amekufightia hapa.
Guys, umfollow MC Chris guys, twende nalo guys.
wani follow.
Mi niko hapa juu ya followers.
Pamoja pamoja.
Mi siko Evans, unajua niko hapa followers. Mi sitaki kesi, na niko hapa nataka followers.
Natumia MC Chris namba yako.
Yolanda,
Ikifika
Akona pesa Evans kwani?
I hope uko na pesa.
Unajua Yolanda kweli wewe?
Ah, Yolanda follow back. Yolanda follow back basi unipe thao kama na hela.
Wewe unajua hiyo Yolanda kweli wewe?
namba tao peke yake.
Unaonanga na naona huku.
Mimi namba thao tu. Nipe namba.
Yeye.
Yolanda niseme namba thao tu aki dadangu. Evans tulia. Yolanda ni follow ashakuwa 252. Haya wasaidieni basi kumfollow basi. 154 haya tumkije ni thao basi atupe unga. Yolanda unipatie thao dadangu.
J4,
Usinisahau.
Eh? Yolanda kuna Omaro.
watu wangu wa D minus, thank you.
Guys, mfollow MC Chris, mfollow Yolanda na Jenny alienda na alikuwa amefika dhao. Hata Jennifer amepata 1000 hapa sasa hivi.
Guys, Popular amevaa nini guys?
Ni fake MC Chris. Mimi nishauliza. Ah, ni fake. Hiyo hapo ni fake. Si nilikwambia.
Nani Elvis, ungeambia MC Chris huyo msichana alisema ako na customer anarudi kumkanyanga ule. Sitaki kuita majina, mimi sijui kutukanana, sitaki kutukanwa.
J4 nani MC Chris J4 nakusalimia.
Huyo msichana yeah.
Oh, J4 ni best yangu sana. Ni aje J4? J4 ni best yangu sana. J4 namba yangu kwa bio. Hebu kurudisha mtandao wako wapi?
Buda mimi nangoja.
Mtandao umeshuka?
Niko hapa hivi nangojea Yolanda atuomoshe.
Hebu wewe mtandao, hebu niwekeza mzinga kwanza.
Tulia.
Ndio, utapata yangu kwa Elvis.
Hapo sasa. Sawa, si ndio?
Ah, Yolanda.
Yolanda thao. Evans sitakuacha. Evans wewe.
Mbona unanituma kwa Evans?
Thao nipatie sasa hivi. J4 mjui ni aje?
Nani okay. Akiwatumia mimi nawatumia yote. Mimi sinanga hiyo maneno.
Vipi?
Nitakupigia simu. Wewe mchezo na nini? Yolanda ni ngapi?
Wala ukipiga simu mimi namwambia tu umepiga simu.
J4 in the house.
Evans ufanye hivi. Uende hii discussion alafu upandisha watu 10 wapewe unga.
Hapo sasa.
Ni
Watu 10 peke yake, watu 10 wanamata. That is what I've been doing. Watu 10 tu peke yake wapandishwe wapewe 500 500 5, na mimi ndo nitaanza.
Okay. Sawa.
Unapandisha msia anapewa 500 500, ananunua unga and we are good.
Aya, sasa kila mtu anabai
Najua mtandao kama mtandao atapea wanne. Mtandao utapea wanne.
Hiyo ni thao mbili, si ndio?
Truth Watchdog atapea mtu mmoja. Collins atapea watu wawili. Nasra atapea watu wawili. Popular atapea mmoja. Yolanda atapea watu watano. Simple. Na mimi nitapea mtu mmoja. Mimi sijakuwa kazi. Msimu mmeniharibia kazi.
Guys,
Gani MC tena?
Utalipa lawyer.
kama wewe ni sponsor na unatumia card, namba yangu iko kwa bio. Zile
Mimi si sponsor we MC. Mi si sponsor. Hiyo 500 yako unanipea mimi. Ala.
Hebu nipe namba, hebu soma namba sahi.
0702
Nataka followers.
0702 35 46 76.
Okay, fikiri Yolanda thao si. Akona nguvu inakaa. Sasa Evans, kuna hapa watu wako na mtusi.
Sema hiyo namba polepole, rudia tena mara mbili.
0702 35.
Ngoja kwanza. Nasra, ngoja, ngoja. Aya, sasa soma namba pole pole.
Aya. 0702 35 46 76.
Popular, tuma 500 yako yenye natumia mtu.
Yaani watoto kwa mtusi hapa sasa wanasema mimi.
Popular, tuma 500 yako natumia mtu. Tuma.
Achana na mimi walai, achana na mimi.
Thank you. Thank.